Unajua hapa nilikuwa nimepokea simu moja kutoka namba ngeni na imepiga.
Please wait.
Haya basi, wakati hilo ninasubiri. Tunaye ndugu yetu Idrissa. Habari ya asubuhi Idrissa.
Hello.
Habari ya asubuhi kaka.
Salama kwema kaka huko?
Salama kabisa. Mimi naitwa Stanislaus Lambert na hapa ni Bongo FM Radio Dar es Salaam.
Ndio, karibu sana.
Asante sana kaka. Bwana, tumeamua tukupigie tupate ufafanuzi kidogo. Kumetokea habari imesambaa mtandaoni kwamba jana ulikuwa ukigawa fedha kwa kificho na wengine wakasema kwamba ile ulichokuwa unakifanya ni kutoa rushwa kwa ajili ya kuweka ushawishi kwa wagombea. Taarifa hii ipo vipi kaka Idrissa?
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa hatua hiyo ya kunitafuta baada ya kuona taarifa hiyo inasambaa mtandaoni. Taarifa hiyo bila shaka tuko live.
Ndio.
Ndio, tuko live.
Sawa. Utaratibu ambao ulikuwa unafanyika sio kugawa rushwa, bali zilikuwa zinatolewa nauli au posho kwa wajumbe. Mishahara ya jioni, kwa maana ya saa 9 kuelekea saa 10, wajumbe waliomba wapatiwe nauli ili waweze kuwa tayari na kiasi chao cha fedha ili baadaye uchaguzi ukishamalizika waweze kwenda. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni ugawaji wa nauli, na sehemu yenyewe ilikuwa ni sehemu ya ofisini. Umeona taarifa inasambaa inasema ilikuwa chooni pale, kimsingi sio chooni, ni ofisi ilikuwepo, na sikuwa mimi peke yangu, walikuwa na watu wengine wanaendelea na utoaji wa hiyo nauli. Ukiangalia klipu ile ambayo inasambaa, mimi nilikuwa niko kwa pembeni, alafu kuna mtu alikuwa yuko pale ana ndevu, yule ni mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo yeye baada ya kuwa amemaliza kumpatia kiasi chake, kwa maana nauli pamoja na posho yake, akawa ametokea kijana mmoja anaitwa Richard, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani Kaskazini, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani Kaskazini, akawa anataka kunipata huku nilipo, yule ndo akawa anamzuia.
Mm.
Ukisikiliza klipu vizuri, kuna sauti inasikika inasema nauli. Unajua kama umesikiliza kwa umakini klipu.
Ndio, endelea tu nakusikiliza.
Hello?
Ndio, nakusikiliza, endelea tu Idrissa.
Sawa. Kwa hiyo klipu ile ilikuwa kuna mtu anasema kabisa kwamba ni nauli ndio zinatolewa, lakini yeye hakutaka kuelewa. Lakini pia naomba nifafanue kwenye mkanganyo uliopo kwamba mimi nahusika vipi na utoaji wa hizo nauli, kwa sababu nimeona watu wanauliza sana kuhusu hilo.
Mm. Mm.
Kimsingi mimi ni mjumbe wa sekretarieti ya kanda ya Magharibi, ni katibu wa kamati ya mafunzo kanda ya Magharibi, inaunda mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Mimi ni mjumbe. Kwa hiyo alipaswa awepo afisa wa kanda anaitwa Paul Jineli, lakini hakufanikiwa kufika kwa sababu ya changamoto za kifamilia. Lakini pia tuna katibu wetu wa kanda anaitwa Meshack Mikusi, yuko Dar es Salaam, ana changamoto, yupo kwenye matibabu, kufanyiwa operation. Hao watu wote walipaswa wangeweza wakashiriki kwenye zoezi hilo, lakini kwa sababu mimi nilikuwepo, Paul Jineli akaniambia kwamba niende kufanya logistics za watu wetu, sababu mwisho wa siku tutadelay, sisi tutakuwa nyuma, kanda zingine watapata. Kwa hiyo mimi ikanilazimu niende kwenye kutoa hizo nauli pamoja na posho, na mpaka sasa hivi
Mm.
nadhani kwa hatua hiyo naweza nikaishia, labda kama kuna jambo lolote unaweza ukauliza, ili
Sawa. Sawa, nadhani mazingira ya watu kuhisi kwamba pale ni chooni kwa sababu video yenyewe inaonesha ndani mule kulikuwa kuna kama kioo hivi. Wewe unadai hapo ni ofisini, ndivyo?
hapo ni ofisini, na ingekuwa vizuri kama ingekuwa wote na video ili hiyo sehemu ikaonyeshwa kwa video, nadhani pia ingetoa mkanganyo. Hiyo ni ofisi. Ukiwa pale Bongo Plaza kuna ofisi wanaita executive, ipo ofisi kwa pembeni, ina kioo pale, ukiangalia kuna kama kameza, kuna kama kama ukuta ambao kadogo tu ka kawaida pale, sio chooni.
Ndio. Ndio.
Yaani najaribu kuchukua picha kama tungefika sehemu ile nikaonyesha kwamba nilikuwa nimesimama hapa Hichi ndio kioo chenyewe, ofisi ndio sio chooni, wamezusha.
Sawa, na kuelewa unachosema. Sasa wewe ulikuwa unagawa nauli kwa watu wa wepi au wa kutoka kanda ipi kimsingi?
Mimi nilikuwa nagawa kwa watu wa kanda ya magharibi ambao ni watu wa Tabora, Kigoma na Katavi.
Watu wa magharibi.
Lakini mimi ndani sikuwa mwenyewe, walikuwepo na maafisa wengine.
Sawa.
Alikuwepo afisa wa kanda ya Victoria anaitwa Hemedi, akawepo afisa wa kanda ya kusini na yeye pia alikuwa anaendelea na utoaji.
Sawa.
Kama umefuatilia, kuna picha vidogo vidogo wamepicha, kuna wamepiga na watu wako kwa pembeni wanaendelea kutoa kuwagawia nauli.
Na kuelewa kuna wengine wamekaa, ndio wamekaa pembeni ya ukuta na kadhalika.
Wamekaa.
Sasa
Ile ni sehemu ya wazi, huwezi kusema unatoa rushwa sehemu kama ile. Watu wanapita wanaenda chooni, alafu wewe uko pale unatoa watu nauli.
hawa waliokuvamia au waliokuwa wanavamia na kuleta vurugu za kwamba hicho unachokitoa ni rushwa ni wanachama wa kutoka kanda ipi?
Hao ambao walikuwa wanaleta vurugu ni mmoja huyo Richard ni wa kanda ya Pwani. Kanda ya Pwani kwa maana Pwani, mkoa wa Pwani wenyewe, Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa Dar es Salaam sisi na mikoa yetu ya kichama, maanake mkoa wa kichama maanake tunazungumzia Temeke, tunazungumzia Kinondoni,
Sasa ndio hawakukutambua ama unadhani ni nini kilikuwa nyuma ya yote haya yaliyotokea?
tunazungumzia Ilala, Ubungo. Kimsingi wananitambua na wananifahamu vizuri.
Sasa ni kwa nini haya yametokea unadhani?
Shida yao wakati nawasikia pale wanazungumza, walidai wanasema kwamba mimi ni mgombea, na kweli mimi ni mgombea nafasi ya katibu wa Baraza la Vijana Taifa, ambao uchaguzi wangu unafanyika leo,
Mm.
Sawa Idrissa.
yaani kikao cha uchaguzi kinafanyika leo.
Lakini Idrissa, sasa unaona ni sawa kweli kwa mgombea wewe kupewa jukumu la kugawa nauli kwa wanachama ambao ndio wanaenda kupiga kura leo kukuchagua?
Wapiga kura ambao wanaingia kwenye kikao ambacho leo kinapiga kura ni wapiga kura watatu ambao nilikuwa miongoni mwao ambao nilikuwa natoa hizo fedha za nauli, kwa maana ni mwenyekiti wa mkoa wa Tabora, mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma, mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, ni watatu. Sasa huwezi ukatoa rushwa kwa watu watatu alafu useme kwamba huko unatoa rushwa ili ushinde. Yaani kama ningekuwa nataka natoa rushwa ili nishinde, maanake ningekuwa nimehusika kwenye kanda zote, wenyeviti wote. Sababu kikao kinachomchagua katibu mkuu wa vijana taifa ni wenyeviti wa mikoa pamoja na wenyeviti wa kanda sambamba na viongozi wa baraza ngazi ya taifa. Kwa hiyo huwezi ukatoa fedha kwa wajumbe watatu kwamba hao ndio unaowapa rushwa, alafu hao wengine usiwape, useme kwamba unatoa rushwa. Hicho kitu hakina halali.
Sawa sawa.
Lakini katiba haijanifunga kwamba kwa sababu mimi ni na nafasi fulani kwamba nisitekeleze majukumu.
Mm.
Mimi nilikuwa natekeleza majukumu kwa sababu huo mkutano mkuu wa vijana taifa mimi nilikuwa sihusiki kabisa.
Sawa.
Alafu huyu mtu atakayehisi kwamba hii ni rushwa.
Mm.
Okay, ndio Idrissa, tumekusikia.
Halo,
Tumeshakuelewa kwa hoja uliyoisema.
naomba nimalizie.
Ndio.
Ndio, kwa kifupi sana.
Yaani nilikuwa
Ndio.
nasema au halo,
Ndio.
Idrissa, tunakusikia, endelea.
ndio
Ndio, malizia.
nilikuwa nasema kwamba yani kwa mazingira namna yalivyo, mtu anaposema kwamba kuna mazingira ya rushwa, huyo ana lengo la kupotosha tu, ni tensheni zao za uchaguzi.
Mm.
Lakini katiba haijanifunga mimi kutekeleza majukumu, na hapo mwanzoni nimeeleza mazingira namna yalivyokuwa. Katibu wa kanda hali yake si nzuri, afisa ana changamoto za kifamilia, na mimi mtu anajua kabisa hii unampa nauli, unampa na posho yake, inaingia akilini kuonekanika kwamba hii ni hongo, kwamba inaweza ikaleta ushawishi kwamba huyu ananishawishi ili nimpe kula, wakati mtu anatoa tiketi yake, unampa hela yake, na watu wote wanafanyiwa hivyo, lazima warejeshewe nauli.
Sawa.
Inaleta ushawishi gani kuonyesha kwamba kuna kitendo cha rushwa, kwamba unamshawishi huyu mtu kwa sababu ya kumpa nauli yake, ambaye anajua kabisa ni utaratibu lazima apewe nauli yake, ni utaratibu lazima apewe posho yake, kwamba ina uwezekano wa kumshawishi.
Sawa sawa. Idrissa, tunakushukuru sana kwa ufafanuzi huo kaka.
Lambert, nilitaka nifahamu pengine baada ya mvutano ule, Posho ziliendelea kutolewa kwa viongozi husika?
Kimsingi posho ziliendelea kutolewa kwenye kanda, ingawa zoezi lilisimama kidogo, kwa sababu baada ya hapo mimi nililazimika nitoke. Kwa hiyo walibaki wanaendelea na mchakato wa kutoa fedha.
Ndio.
Baada, kwa sababu ilionekanika shida ni nini, kwa hiyo nikawa nimetoka, watu wengine wakabaki wanaendelea. Kwa hiyo huko mbele sijui imefikia wapi mpaka hatua ya sasa.
Alright. Haya, asante sana Idrissa, tunakutakia mchakato mwema leo. Unasema kwamba unaenda kupigiwa kura, kwa hivyo kila la heri bwana.
Asante sana.
Haya, asante sana. Haya.